Bwana, tuanze na timu ya taifa Tanzania ambayo jana imepokea kichapo pale Unguja visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, mchezo ambao umetushtua wengi, hatukutarajia, katika mchezo ambao tulikuwa na matarajio makubwa ya kufufua matumaini ya kwenda kupata nafasi ya kucheza michezo ile ya playoff, lakini matumaini sasa yamefifia, ni madogo mno kuliko kawaida. Alex.
Yeah, of course. Nafikiri kuna siku moja niliwahi kusema kitu kimoja hapa kwamba chakuwa
Na ukilisema la kocha, mimi nilikuwa wa kwanza kukubishia. Tuendelee lakini.
Yeah, tena sasa kumbuka la kocha kwa sababu la kocha ulinibishia. Lakini kuna siku moja nilisema tusijipe matumaini makubwa ambayo mimi naamini kwamba hatustahili kujipa hayo matumaini kwa sababu bado hatuna uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kwenye mpira wa Afrika, ila tuna uwezo wa kufanya kwa size. Kwa maana tusijipe pressure kubwa ya kuwaza mambo makubwa. Tujipe kwanza muda wa kufanya mambo kidogo kidogo ili tuwe na uwezo wa kujitengeneza vizuri, alafu baadaye ndo tuwaze mambo makubwa. Sasa hivi timu inaonekana imefanya vibaya kwa sababu watu walijipa matumaini makubwa ambayo hatupo kwenye hiyo level bado. Maanake tunahitaji tukue taratibu tufike kwenye hiyo level ya kujipa matumaini makubwa. Sisi kufuzu CHAN yenyewe ni shida, kufuzu AFCON ni shida. Kwa nini tufikirie kufuzu kombe la dunia? Tutengeneze kwanza mpango wa kutusaidia sisi tuwe na uwezo ya kufuzu CHAN mara kwa mara, tuwe na uwezo wa kufuzu AFCON mara kwa mara. Yaani ile kwamba tuwe na uhakika kwamba yani panga pangua AFCON tunafuzu, panga pangua CHAN tunafuzu. Yaani tusifuzu ile kwa mashaka mashaka. Tuwe na uhakika wa kufuzu kwanza kwenye hizi tournament mbili kwa mfululizo. Baada ya hapo sasa tuje tuiwaze World Cup. Kwa nini nasema huko? Kwa sababu sisi timu yetu ni ndogo. Yaani timu yetu sisi ya taifa ni ndogo. Ni tofauti na mataifa mengine ambayo yana utajiri mkubwa wa wachezaji. Kwa mfano, itazame Niger ambayo tumecheza nayo jana. Sio? Fuatilia mchezo wa mara ya mwisho tunakutana na Niger. Ile ambayo Charles Mumba ndo alifunga bao. Halafu rejea msimu wa mwaka juzi, aina wachezaji walikuwepo na wachezaji waliopo sasa hivi. Nakumbuka wakati ule star wa timu alikuwepo ni Victorien Adebayor ambaye kuja kasajiliwa na Singida Black Stars. Sasa hivi ni mchezaji ambaye sio tena mchezaji Kwenye timu yao.
Hapati nafasi kabisa.
Umeelewa? Kwa sababu wenzetu wanaingiza talent mpya kila mwaka. Kila mwaka wana talent mpya. Tuje kwenye timu yetu sisi hii ya sasa hivi. Tuna vipaji vingapi vipya ambavyo vina uwezo wa kutawala kwenye national team, kwamba ukimpa huyu nafasi haujiulizi mara mbili mara tatu kwenye hizo position ambazo kwenye hiyo position ambayo unamweka. Hatuna wachezaji wapya. Eneo la mbele bado ni Simon Msuva, Mbwana Samatta. Ukiwatoa hawa, manake utamweka Mzize na Sop. Onichi ukiwalinganisha kwenye ubora, bado nasema Samatta is better, Msuva is better kuliko hawa watu wengine, sio? Njoo kwenye eneo la kiungo. Bado tunamtegemea Faisal Salum kwenye namba 10 kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Hatuna mchezaji mpya kwamba leo ukimtoa Faisal unamtumia nani? Manake siku Faisal mechi ikimkataa, hauna option. Unarudi kwa Mudathiri ya haya. Sasa tumtoe Mudathiri ya haya, tumtoe Faisal kwenye kikosi cha national team. Namba 8 na namba 10 unampanga nani ambaye anakaribia wachezaji wawili? Kwa hiyo hawa wawili wakiwa hawapo kwenye kiwango kizuri au timu ikapangwa kwenye system ambayo haiwafanyi wao waperform vizuri, maana yake tayari umeiua timu, haitakuwa na uwezo tena kwenda kushambulia vizuri. Na ndio maana ukitazama hii timu ikipangwa, kuna wakati nacheza vizuri, kuna wakati haichezi vizuri, kwa sababu hawa wachezaji kuna nyakati hawapo kwenye kiwango bora. Kuna wakati Didier Deschamps alimdrop nani Kylian Mbappe kwenye national team mwaka jana. Tunakumbuka wote akiwa Madrid alimdrop kwenye national team. Kwa nini alimdrop kwenye national team? Kwa sababu aliona pale Madrid kwanza hayuko kwenye pressure kubwa. Anaonekana hafanyi vizuri kwenye kikosi cha Madrid. Lakini sio kweli kwamba Mbappe hafanyi vizuri kwa sababu alikuwa anafunga. Lakini kutokana na ile pressure ambayo alikuwa nayo pale, naye kunatazama na wachezaji wengi, hebu muda international break, nimpe huyu mchezaji muda wa kupumzika. Ajiandae vizuri, kama ni kujiweka sawa kisaikolojia, kufanya mazoezi binafsi, ajipe muda wa kujitafakari, nimpe nafasi mtu mwingine kwa sababu wapo, ili ule muda yule atakapokaa upate ule muda atarecover na ataweza kurudi vizuri. Kwa hiyo sisi tuna uhaba wa wachezaji. Tuna timu ambayo ni ndogo sana, ina wachezaji wachache ambao sasa mmojawapo siku asipokuwa kwenye kiwango kizuri, automatically Timu nzima ina shake.
Tunapata taabu. Mimi nataka unisaidie ni kitu gani ambacho kilikwenda kombo kiufundi. Michuano hii ya CHAN tulikuwa tunaitumia kama sehemu ya maandalizi na kujiweka sawasawa na nini na kuona timu yetu hasa kwa wachezaji wa ndani wamefika kwenye level ile ya kupambana na timu ilikuwa inaonekana na inakwenda vizuri tu. Nini kimetokea? Manake hizi mechi mbili kidogo zimewashtua watu performance ya timu dhidi ya Congo Brazzaville na mchezo wa jana dhidi ya Niger. Umewashtua watu, performance ya timu haiko kwenye hiyo level. Mi mara ya mwisho kuiona Stars inacheza kwenye kiwango kibovu hivi ilikuwa ni mechi dhidi ya Ethiopia tukicheza hapa hapa nyumbani kama mnakumbuka, na ilikuwa kwenye harakati za kufuzu AFCON kama nakumbuka.
Yes.
Hiki ndo nimekiona jana. Kwa katika nini kimetokea hapa? Manake mwalimu tunamaliza maliza CHAN akasema tatizo ni washambuliaji, na alisema kabisa wakiongezeka Msuva na Samatta kitu fulani kitaboresheka kwenye eneo la kushambulia. Juzi Brazzaville akasema uchovu. Jana pia ametuambia hivyo hivyo fatigue pia. Ni hiyo tu.
Yes, nadhani amefafanua vizuri sana. Mwanzo aliposema kuhusu hawa wachezaji, maanake alikuwa anajaribu kutuelewesha kwamba kuna mapungufu ya kiufundi kwenye timu. Kwa maana uwepo wa Clement Mzize, uwepo wa Idi Nado, ndio tutaona makali yao, lakini kuna engo za kiufundi ambazo hawa hawawezi kutupatia, Mbwana na Simon Msuva wanaweza kutupatia. Lakini ndio hawa wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye michuano ya CHAN hadi kuifanya timu ikavuka kwenye hatua ya makundi. Kauli yake ya pili kuhusu uchovu ndio ambao ndo sahihi zaidi. Kwa nini ni sahihi hiyo kauli? Kwa sababu hawa wachezaji ambao tunaona kwenye timu ya taifa walikuwa kwenye klabu zao msimu uliomalizika, ambao walishiriki, asilimia kubwa ni wale ambao walishiriki mashindano ya ligi kuu, mashindano ya kimataifa, ingawa mechi zilikuwa ni chache kwa upande wa timu moja, lakini timu moja ndio ilifika paka final. Lakini kuna mashindano ya kombe la FA na mashindano mengine mengine madogo madogo ambayo yaliingia hapo katikati. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu za haraka haraka, jumlisha mechi za kwenye klabu na mechi za kimataifa, unaweza kugundua kuna takribani nusu ya kikosi cha kwanza cha Stars wachezaji wake wamecheza mechi zaidi ya 40 katika msimu huu. Na tufahamu ya kwamba wachezaji wetu wa Kiafrika kwa mfano tu, haijawahi kutokea wakutana na wakati ambao kutoka kuna mechi nyingi katika kipindi cha miaka miwili. Ni sasa hivi ndio inakuja kutokea hiyo changamoto. Sasa katika hizi mechi zote hawa walikuwa wanatakiwa kucheza kwa consistency, kwa kiwango cha hali ya juu bila kudrop. Na hiyo ni wachezaji wachache wanaweza kwa maintain hiyo pressure wakati ratiba zikiwa zinaendelea za mechi mbalimbali. Walifanya vizuri sana kwenye CHAN, lakini bahati mbaya tukaondolewa na tukashindwa kuvuka kwenye kigingi cha Morocco. Matumaini ya kwenye CHAN watu bado walikuwa hawajasahau, yani ile performance ya kwenye CHAN watu walikuwa hawajasahau. Wakaweka matumaini kwenye mechi hizi za kufuzu kwenye World Cup. Lakini watu wakawa wafahamu kwamba hawa wachezaji nao pia hupatwa na uchovu wa akili kwa asilimia kubwa. Kwa sababu utaanza kuchoka mwili kwanza, lakini akili itaendelea kuwa active. Mwili ukishapungua nguvu kwa asilimia kubwa, akili haiwezi kuwa sharp kwa asilimia ambazo tulikuwa tumezoea. Kwa hiyo tuliona Stars ambayo ilijaribu kushambulia kwenye mechi dhidi ya Congo Brazzaville, mechi dhidi ya Niger, lakini hakukuwa na matokeo mazuri kupitia mashambulizi yao, kwa sababu wanajaribu kuwaza ideas tofauti za kushambulia lango la mpinzani, lakini hawapati conclusion ya kile ambacho wanakitafakari ndani ya uwanja plus na kile ambacho kocha anawapa kama mbinu za kwenda kumshambulia mpinzani. Kwa hiyo ni kweli wachezaji wamechoka, na hasa kwenye masuala ya tunasema mentality zao sasa hivi haziko katika ile sharpness ambayo tumeizoea, na hii ni kawaida kabisa kwa sababu walitoka kusafiri kwenda Kongo wakarudi Tanzania, pia kuna uchovu wa safari nako plus na uchovu wa mechi ambazo wametoka kucheza hapa. Ni changamoto nyingine ambayo hii haiwezekani ukapatikana solution ya haraka haraka kama ambayo Watanzania tunahitaji Hemed Suleiman aipatie kwenye hiyo timu ili tuweze kupata matokeo bora. Ni bahati mbaya sana tumeshindwa kupata nafasi ya kwenda kucheza kwenye World Cup ambayo ingekuwa ni rekodi kubwa kwa upande wetu, kwa sababu kuna mataifa ambayo yamebahatika. Mfano Cape Verde kwa mara ya kwanza wanafuzu kwenda kwenye World Cup, maana yake kwao hiyo ni rekodi kubwa ambayo Tanzania nako tungependa kuwa nayo. Lakini hawa Cape Verde pia walikuwa na matokeo mabaya sana hivi karibuni hapa kwenye kufuzu AFCON ya 2025 pale Morocco. Katika mechi 6 ambazo wamecheza walifungwa mechi 5. Kwa nao pia hawakuwa na wakati mzuri. Kilichotokea ni kwamba wameipata bahati, lakini hiyo bahati itokana na wao wenyewe kupambana. Kwa hiyo upande wa Stars sasa huku Inawezekana tunakosa bahati, lakini pia kuna sababu ya wachezaji baadhi kutoonyesha upambanaji uwanjani. Ndipo tunakuja kugusa majina ya wachezaji wakubwa kama Mbwana Samatta ama Simon Msuva ambao kwa miaka hivi karibuni wamekuwa wakipewa hizo lawama.
Sawa.